Wakizungumza na kituo hiki, baadhi ya wananchi wamemuomba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassani awasaidie kuendelea kulima katika maeneo hayo ambayo wamedai wamekuwa wakilima kwa miaka mingi.
Hatuna ardhi hata robo heka ya kulima,
Hata sulusu.
ambapo tukiingia leo kwenye ardhi yetu tuliyokuwa tunalima toka awali tunakamatwa, tunapigwa. Sasa leo ardhi yote tumenyang'anywa. Hivi mwaka huu tunavyoongea, mvua zinanyesha, hakuna mtu ameshalima hata tuta moja. Haya, kambi zilizoko kwenye mashamba zinachomwa, wakati mna mali za wakulima, mna mifugo, mkuku, mbuzi, na mazao mengine.
Tubaki tukienda kulima tunafukuzwa, wengine wanakimbizwa, kina mama huko kubakwa ndio hayasemeki. Tunabaki tunaficha ni masiri tu hapa. Kisa magereza kuja tu basi imekuwa mtihani kwetu.
Tukienda shamba tunapigwa. Nyumba yangu hivi nasema imesha, nyumba yangu imeshaunguzwa na vitu umomo vimeungulia hapo. Naona uchungu, mume wangu alishakufa kwa mzee hapo. Nimebaki na watoto 15, nawalisha nini? Mimi kwa vile ninavyoona, nawalisha kitu gani? Na mimi nimebaki ni mwanamke. Nanyang'anya mazao yote, nikienda kuchimba miogo waliosema, walinikuta wakaniputa makofi. Sasa mimi hapa nasikitika sana.
Mkuu wa wilaya ya Uvinza Hanafi Msabaha amesema tayari zaidi ya ekari 1600 zimetolewa kwa wananchi hao baada ya mgogoro, na kwamba kama eneo hilo bado halikidhi mahitaji yao watafute maeneo katika vijiji vingine, kwa kuwa maeneo waliopewa jeshi la magereza yataendelea kumilikiwa na magereza.
Kuna maeneo ya magereza pale na ilishawahi kutokea kwamba wananchi wakatamani kulima kwenye yale maeneo ya magereza, lakini yalishawahi kutolewa maelekezo na serikali kwamba sisi serikali kwa maana ya magereza tutoe eneo kwa ajili ya kurudisha kwa wananchi ekari 1625 kurudisha kwenye kijiji, lakini bado wananchi hawakuridhika, wameendelea kutaka kulima kwenye eneo la magereza. Wilaya hii bado ni kubwa sana na tuna vijiji vingi vya jirani ambavyo vina ardhi. Sio lazima alime pale pale Ilagala, anaweza akatoka hata akaenda kutafuta ardhi kwenye kijiji kingine kuliko kuvamia hizi ardhi za taasisi. Kwa hiyo huo ndio msimamo wetu kwa maana kama serikali, kama wilaya, maeneo ya taasisi ikiwemo taasisi ya magereza pale Ilagala, ardhi yake ni lazima iendelee kulindwa na wananchi waache kuitumia kwa shughuli zao binafsi. Kama kijiji chao hakina mashamba ya kutosha, wanaruhusiwa kwenda kulima hata kwenye vijiji vya jirani.
Kadislausi Ezekiel Simoni, Uvinza, Kigoma,